Yes, sir. I hope you good kokote ambapo unaponisikiliza na kunitazama kupitia Bona TV. Sasa tunafahamu kwamba leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan leo yuko jijini Mwanza na anazungumza na vijana ambao wako hapo Mwanza. Leo mama anazungumza na vijana kuhusiana na mambo ya fursa na changamoto na mambo mengi sana ambayo yanawahusu vijana. Na kauli mbiu ya leo inasema kwamba kijana ni nguvu kazi ya taifa, tuchangamkie fursa. Sasa hii ni kauli mbiu ya leo kwenye hilo tukio ambalo mama anakuwa anazungumza na vijana pale jijini Mwanza. Sasa kuna baadhi ya wasanii nimeona wameweza kutokea kwenye hilo tamasha ama kwenye hiyo tafrija ambayo mama anazungumza na vijana, na nimemwona Zuchu, lakini pia nimemwona RAYVANNY wako pale. Lakini tukio ambalo liliweza kuwashangaza watu na kuwaacha midomo wazi kidogo baada ya RAYVANNY kupanda kwenye jukwaa la kutumbuizia na kuimba vizuri zaidi, hatimaye kila alichokiimba RAYVANNY kimeweza kikawa kimemgusa mama kwa namna moja ama nyingine, na kikamfanya mama kutoka jukwaa kuu na kwenda kule kwenye jukwaa la kutumbuiza na kwenda kumpa mkono wa pongezi kijana Vanny Boy. Sasa hii wanazengo wanasema kwamba mbona kama anataka kumpiku Harmonize, kwa sababu tuliona kipindi kile alipokuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli, Harmonize alikuwa na hizi fursa zilikuwa zinampata mara kadhaa, mara nyingi zaidi, kwa sababu hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwa anapendezwa na kitu ambacho Harmonize anakifanya. Sasa hivi wanazengo wanasema kwamba huenda ikawa ni zamu ya kijana RAYVANNY kutokea kule Usafini WCB. Sasa hebu tuitazame hiyo clip ambayo Vanny Boy alipokuwa anapokea mkono wa pongezi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu. Hii hapa.
Hospitali, walimu shule, polisi, askari, wananchi kule, boda boda, bajaji, mama ntilie, wakandarasi, madereva na viwanda. Acha kazi iendelee, acha kazi iendelee, acha kazi iendelee, acha kazi iendelee.
Sasa hiyo ndo clip ambayo Vanny Boy CEO kutokea Next Level Music, ambapo alipokuwa anapokea mkono wa pongezi kwa kile kitu ambacho alichokuwa anakiimba. Sasa kwa namna moja ama nyingine kimeweza kumgusa mama na kumtoa jukwaa kuu na kwenda kumpatia mkono wa pongezi. Wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza kupitia Bona TV, una lipi la kuniambia juu ya mkono wa pongezi wa mama kwenda kwa kijana RAYVANNY Vanny Boy? Sasa hivi tunaona sasa Vanny anaweza kawa nyota yake inazidi kung'ara kwa namna moja ama nyingine. Drop your comment kule YouTube, alafu mimi nitapita nazo kama kawaida, lakini pia nakusihi tu usiache kusubscribe kule YouTube kupata taarifa mingi zaidi, usiache kushare, ku comment na kulike pia. Tunapatikana pia kwenye page za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu la Bona TV, ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, huko kote sisi tunapatikana. Cha muhimu tu kutufanya kutufollow ili mradi kuzipata zile update kila itwayo leo. On the MRC, I'm got the name Vile Mswazi, Bida Mswahili, ukiniita mwanasheria kutokea huku kwetu Uswahilini inakuwa VID zaidi. Hii ilikuwa ni Bona Story, chimbo ambalo waga tunajuzanaga mastori mengi sana ambayo inakuwa ina trend huko kwenye mitandao ya kijamii pamoja na kitaani pia. Good day.